Bwana, nakuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, ukiachilia mbali na mwanadada Esma kuweza kushambuliwa bwana baada ya kuonekana kuwa ni mtu ambaye anaumizwa na kitendo cha PETMAN kuweza kumvisha pete mzazi mwenzake ambaye ni mwanamke ambaye yupo naye katika mahusiano. So watu wameenda kutiririka kweli kweli kwenye page ya Instagram ya Esma na kuanza kumtolea maneno machafu kwamba bwana, nyie mlijikuta Mungu watu, mlimtesa Esma mlimtesa PETMAN kwa kuzani hatapata tulizo la moyo wake. Sasa hivi amepata tulizo la moyo wake, anasema mambo kwenu yamewawia magumu. Lakini vile vile ukiachilia mbali na hivyo, WEMA Sepetu pia ni moja kati ya watu ambao ameweza pia naye kushambuliwa baada ya kuonekana bwana siku ya jana hakuwepo kwenye harusi ya PETMAN. Na wakati tunafahamu WEMA Sepetu ni moja kati ya watu ambao ni marafiki, walikuwa marafiki wa karibu na PETMAN. Pale katikati wakaja wakakorofishana, lakini urafiki wao ukaja ukarudi tena. So jana watu wengi sana walikuwa wanatarajia kumuona pale kwenye hilo tukio kwa sababu mwanadada Hamisa Mobetto alikuwepo na mastaa wengine akina Posh Queen, akina nani wote walikuwepo. Lakini WEMA Sepetu alikuwa ni miongoni mwa watu ambaye hakuwepo kwenye lile tukio. Watu wakaanza kuulizia yuko wapi Mama Nunu, Mama Manunu jamani, Mama Manunu yuko wapi, Mama Manunu yuko wapi? Kwa wakasema hata Manunu hajamtuma kama mwakilishi wake, kwa sababu WEMA Sepetu imeshazoeleka kwamba asipoingia yeye kwenye tukio anamtuma Manunu akawe kama mwakilishi, yule mbwa wake yule akawe kama mwakilishi kwenye hilo tukio. Lakini ndo hivyo, jana hata Manunu hakuonekana. Sasa watu wakaanza kuulizana WEMA Sepetu yuko wapi, au tena amekorofishana na PETMAN. So nikajaribu kupita kwenye peji ya WEMA nikakuta ameposti video hapa siku ya jana, alafu akaja tu akaandika kwamba I love them. Hapa ni huyu anajiita Zaimbaji Pisida pamoja na Beatrice Zuri, alafu akasema nawapenda sana hawa watu. PETMAN akaja akaweka comment yake moja kwa kuweka emoji za kucheka sana. Kwa maana yake inavyoonekana ni kwamba bado upisi upo tena, amani ipo ya kutosha kati ya PETMAN pamoja na WEMA. Labda tu WEMA alikumbwa na vitu vingi vya hapa na pale, so ndio maana hata hakuweza kwenda kwenye hiyo part, lakini si kwamba labda wana ugomvi kama ambavyo watu wengi sana wameanza kusema. Nikipita kwenye page ya Instagram ya PETMAN, ukipita huko pia hata wewe utakuta kwenye posti ya mwisho watu wengi sana wanamuulizia WEMA Sepetu yuko wapi. Yakaja akasema anasema jamani, mbona simuoni Mama Manunu, kwani hakuja tena? Yakaja akasema congratulations. Yakaja akasema kwamba mbona hatumuoni leo madam, kwani vipi? Yakaja akasema hongera sana PETMAN, ni swala la muda tu wa Mungu, muda wake yeye Rabi. Okay. Yakaja akasema kwamba Mungu akawabariki na iwe ni nyumba bora itakayoongozwa na mama bora na baba bora, na awabariki watoto bora, na akawabariki watoto bora, na ikitokea mwisho basi uwe ni mwisho mwema utaojaza watu wengi kama leo. Namaanisha kifo kiwatenganishe. Ushauri wangu, epuka sana kujibu maswali ya maisha yoyote ya nyuma. Jibu no comment. Waleta chuki ni wauliza maswali. Mwanamke ana nguvu kubwa sana kwako. Ni mama yako, dada yako, mke wako, mtoto wako wa kike na kuendelea. Usimseme kwa vibaya. Na kuombea kila la heri ndugu yangu. Okay, hapa alikuwa anampa ushauri. Sasa kwamba mbona mama yako WEMA Sepetu usimuoni leo? Yakaja akasema jamani, vipi tena Mama Sepetu wapi? Yakaja akasema hongera sana mzee. Yakaja akasema kwamba anayeumia hapo ni Esma. Yakaja akasema mbona Mama Manunu simuoni? Hata Manunu pia hayupo jamani, imeniuma sana kutomuona.
Yakaja akasema kipenzi cha mama Neema, binti usiyekuwa na jeuri, anasema nakuombea sana mama. Mwingine akaja akasema hongera sana Peti, lakini mbona simuoni mama Manunu? So watu wanamuulizia sana mama Manunu kwa Wema Sepetu kwa sababu naye pia kuweza kutokea kwenye ile party. Watu wanamcheka sana Esma, wanasema kama huyu hapa anasema roho imejaa kaa la moto hapo ulipo, roho yako imejaa kaa la moto hapo ulipo. Huyu akaja akasema kwamba ijae kaa kwa lipi, kwa kipi, kuvalisha pete mara mbili, kwamba kuvalishwa pete mara ya pili au? Huyu akaja akasema kwamba unajua hata sijui kaandika nini na alikuwa anamaanisha nini. Anasema hizi lugha nyie ni ngumu sana sometimes, mnaojua Kiingereza mtutafasiriage basi. So huyu hapa anamwambia Esma ajui. Huyu akaja akasema rest in peace English. Mwingine akaja akasema ex wako wanavalishana pete huko na demu wake, wewe huko hapo unaandika Kiingereza broken. Mwingine akaja akasema kwamba kuna harusi leo, una taarifa? Akaja akasema kwamba si kuna harusi my dear, ya my dear ex. Esma hujasikia hilo? Akaja akasema kwamba ushafika harusini ama uko hapo unacheka cheka. Nenda harusini ukaone ex wako anavyo mvisha pete mwanamke mwingine. Mwingine akaja akasema kwamba wewe, anasema karibu uongee English. Akaja akasema huyu dada wala kwamba enjoy dada, hata usijali. Anaoa lakini bado roho yake inamuuma sana, anajikaza tu. Kwa pete gani kama wametundikwa? Anakutamani sana. Kuna mtu hapendi maisha matamu, hana lolote huyo. So hii hapa naona kama PETMAN anapenda maisha matamu, lakini ndo hivyo, hana ujanja kwa sababu Esma hana mpango naye, kwa jinsi ambavyo huyu ameweza kuandika comment yake. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Esma uposti picha ya Baba Taraji basi kwa account ya Taraji, congratulations baba please. Umpe congratulations baba please. Kwa sababu kwamba umeamua kuja kupoza machungu yako huku dada. Huyu akaja akasema kwamba stress hizi jamani, pole sana mwaya. Yaani comment ni nyingi, kila mmoja anajaribu kumpa pole mwanadada Esma Platnumz. Utadhani aliwaambia nimeumia. Sasa kila nikikuona nakumbuka maongezi yako na Dida. Hebu njoo DM basi Esma. Huyu akaja akasema kwetu sisi ni kwamba kwetu si kuna kushare. Yakaja akasema kwamba moto wa chini ya sufuria. Yakaja akasema wanafiki sana nyie mlioandika nje ya caption. Mapaka shume. Hebu kuweni waungwana basi. Waswahili tu. Mwingine akaja akasema kwamba oh, mwenzako anaolewa kule, wewe uko zako na kula bata. Kwa sababu kwamba napita na comment, mimi mwenzenu napoza machungu tu jamani. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje? Esma, nani kakuandikia hiyo ngeli wakati kwa Tifa ulikuwa bubu? Yakaja akasema kutesa kwa zamu, wapi Msizwa Uchebe na Koi Mzungu? Wapi Msizwa Uchebe na Koi Mzungu? Hizi ni Koi Mzungu pamoja na Uchebe ni watu ambao walikisiwa kwamba inawezekana wanatoka na Esma, lakini waliweza kukataa, akasema bwana hapana, Esma hatutoki naye. Huyu hapa mwingine akaja akasema, anasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba kura raha ingali u mzima. Mwingine akaja akasema kwamba maskini anasema kwamba Mrs Lokole XXXX my queen. Mwingine akaja akasema mtu na mdogo wake mashallah, kwa sababu kwamba uwivu harusi leo pesa kila kitu nyambafu. Sijui ana maana gani. Huyu akaja akasema kwamba na bado nyama wewe. Sasa kwamba unaona aibu sasa. Mlijijua Mungu, kwamba mlijijua Mungu watu, mmenyanyasa mtoto wa watu, sasa kapata tulizo la moyo wake. Phew, du, hatari.